Nataka niongee nini? Ongea ukweli wa Mungu, ishi sawa na kusudi la Mungu ambalo Mungu mwenyewe alitaka tuliishi. Sina mengi. Mbingu ni, narudia tena hivi. Mbingu hawaendi wanaopenda kwenda. Ni kama vile wengi wanapenda kuwa matajiri, lakini sio wote tulio matajiri. Lazima ufanye kazi na lazima uwe na akili ya kusema. Mbinguni nako lazima uishi kwenye kanuni ambazo zitakazokupashia vigezo vya kwenda mbinguni. Sio uishi unavyotaka wewe alafu utake kwenda mbinguni. Uko kanisani unafinya simu alafu unataka mbinguni uende. Yesu asifiwe. Kanisani unafinya simu, Yesu naye wakati unakwenda kwake yeye naye atafinya simu. Atakuwa ameshakuwa na iPhone 100 mbinguni. Yeye naye atakuwa anaifinya hiyo iPhone hiyo. Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua unyenyekevu ni nini? Unyenyekevu ni kile kitendo cha kusikiliza wakati mwingine anapoongea. Mimi mtu akiwa anahubiri utaniona mara kadhaa huwa namkazia macho. Kuna roho inaingia unapokuwa unamkazia mtu macho. Ila nyewe kwa ajili ya uovu wenu unakuta mtu anaongea, nili simu tu, simu ni ya kwako, vimapicha vilivyopo, labda pengine vimapicha vya kipumbavu vipo kwenye simu yako, mtandao wa kwako, unagusa simu wakati neno la Mungu linahubiriwa. Hicho ndio kiburi cha mwanadamu yani. Ni watu kama hao na wafukuza nje, tunasema fulani. Nenda nje. Haleluya. Kwa sababu hapa kanisani unajua watu tunaangamia kwa nini? Viongozi hatuna misimamo yani. Kwa sababu hapo wakifukuzwa wawili watatu ama ukipiga simu kanisani unalipa dola 50. Basi simama hapo. Simama hapo ndipo tunamaliza.
Tazama wewe ni Bwana Mungu wa
wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote
usiloliweza? Tazama,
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 wewe ni Bwana
Haleluya,
Mungu wa wote wenye mwili.
Nisaidie niweze kuishi sawa na kusudi lako. Nisaidie niweze kuishi sawa na kile ambacho uliniumbia kwacho. Mwombe Mungu dakika mbili tatu, mwombe Mungu. Yesu, asante kwa ajili ya neema yako.